Mambo vipi? Karibu sana, tuendelee kujuzana stori mbalimbali ambazo zina trend kunako mitandao mbalimbali ya kijamii. Sakata zima la mchezaji wa timu ya Yanga Feisal Salum Abdallah Feitoto limezidi kuchukua sura mpya. Mambo ni mengi sana yanazungumziwa, lakini pia mama mzazi wa Feitoto ndiye aliyekuja kuibua mazito zaidi baada ya kuzungumzia maisha ya Feitoto kipindi ambacho yupo katika timu ya Yanga, ambapo mama mzazi wa Feitoto amezungumza vitu vingi sana na kudai kuwa Feitoto alikuwa ananyanyasika, lakini pia anadharaulika katika timu ya Wanajangwani. Aliyewahi kuwa msemaji wa timu ya Yanga Haji Manara leo pia kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti picha ambayo Haji Manara alikuwa akimfunga viatu Feisal Salum Abdallah Feitoto na kuandika mambo mengi sana na ujumbe mzito sana kwa Feitoto. Haji Manara ameandika yafuatayo: Binadamu wengi tulionao sasa ni katili na wenye choyo na wasio na huruma ya kweli. Wamejaa unafiki na chuki pasi na sababu yoyote ile. Nilijua hii kesi iliyoamuliwa jana Yanga itashinda asubuhi tu. Hata hao waliokuwa wakimchochea nao walikuwa wanajua hakuna namna ya Yanga kushindwa katika jambo lililo wazi kiasi kile. Huwa naelewa mashabiki wa timu pinzani walipokuwa wakishadadia hii ishu, lakini namuonea huruma sana Feitoto kuamini upumbavu wa baadhi ya wachambuzi wa hovyo hovyo ambao kila mmoja nchi hii anajua jinsi walivyo na chuki na Yanga. Unamchochea mtu aione milioni 4 ni ndogo, ilhali kazini kwako unalipwa mshahara wa 480,000 na yupo mwingine analipwa kupitia keshi ya 10,000 10,000 kila anapoingia studio kuropoka. Mnakubali kutumika kwa kurusha hadi video za mama wa watu aongee vitu visivyowezekana duniani kisa chuki yenu kwa Yanga. Mnatuma hadi picha za wachezaji wa zamani katika biashara zao kwa nia ovu ya kutaka kuonyesha anaishi maisha mabovu, wakati mapato yake katika ile biashara anaweza kuilisha familia yako yote na nauli akakupa kuja redioni kuongeza uzuzu wako. Leo vijuso vyao vimebaki kama biskuti za mihogo. Fedheha na aibu kubwa imewapata, wameumia kuliko Fei mwenyewe na familia yake. Chochote cha Yanga kwao ni kibaya na hawapati comments ila kwa kuiponda Yanga na wachezaji wao au viongozi wao, na hususan Bugatti na Hersi Saidi. Kamtagi hapa rais wa timu ya Yanga Engineer Hersi Saidi, alafu ameandika posti zao nyingine comments ni chini ya 5, na hizo posti za kuiponda Yanga na watu wake over 99% ni kutukanwa wao na familia zao wanawaponza hadi wazazi wao. Feisal Salum Feitoto, pole sana kwa kukubali kuingizwa mkenge na wahuni vitobo wa mitandaoni. Hiari ni yako kupambana au kujirudi. Yanga ilikupenda kuliko hao manungayembe yalivyojificha katika mwamvuli wa uchambuzi. Na chini ya jua hili anything, anasema na chini ya hili jua anything can happen. Washabiki wa mpira ni watu wasamehevu mno, wao wanajali furaha yao tu. Mbona mimi mwenzio niliamua kurudi timu ya kwetu? Huko nyuma hakuna binadamu aliyeicharura Yanga kunizidi, lakini mwisho wa siku wananchi wakasema Haji ni mwanetu, wakanipokea na leo natamba mjini kwa sababu yao. Wananipenda kama wamenizaa wao. Ukinigusa tu mitandaoni wanakuja kukupa za uso. Kamaliza kuandika hivyo Haji Manara aliyewahi kuwa msemaji wa timu ya Yanga, lakini pia msemaji wa timu ya Simba hapo zamani kabla hajarudi kwenye timu yake hii ya Yanga. Ukipitia baadhi ya maoni na hiki alichokiandika Haji Manara, ni wazi anamtaka Feitoto kuomba msamaha, ikiwezekana kurejea tu katika timu ya Wanajangwani. Mashabiki wa Yanga watampokea kama jinsi ambavyo walimpokea Haji Manara. Haji Manara anasema alikuwa Akiwadisi sana Yanga kipindi ambacho yupo Simba, lakini baadaye wakampokea na wanampenda kama wamemzaa wao. Komenti nyingi sana. Huyu wa kwanza anasema kama Fei Toto ni mwelewa kwa maneno haya atakuwa akakuelewa, lakini kama ni zezeta yataingia kushoto na kutokea kulia. Huyu mwingine anasema ala ampe busara na hekima katika kipindi hiki kigumu. Huyu mwingine anasema menyu ya leo ni ugali with sugar. Huyu mwingine anasema Yanga kashinda kesi ila Fei Toto kashindwa na harudi Yanga. Patamu hapo. Huyu mwingine anasema bado Fei Toto ni mwananchi. Huyu mwingine anasema bado kawakosea sana, tunajua ila Yanga ni kubwa sana, fanyeni kumsaidia ili maisha yake yaende basi. Let's him go. Huyu ni shabiki mwingine hapa. Huyu mwingine akasema wanayempenda kweli Fei Toto ni wachache. Wai uja washauri viongozi wako wamboreshie maslahi. Mbona Aucho na Diarra mmewaongeza mishahara na signing fee mlivyosikia tu Azam anataka kuwabeba na mkataba ulikuwa haujaisha. Wai kwa Fei iwe ngumu, hamna lolote. Wanafiki sana nyie, mnamkosea sana Fei Toto. Kama nyie ni wema kumuongeza maslahi mchezaji mzuri kama Fei Toto mmeshindwa nini? Na wala hakatai nyie tu mna mdharau kisa ni mchezaji mzawa. Kwa hili Bugatti na kushusha vyeo. Kwa hiyo maoni ni mengi sana mashabiki wa timu ya Yanga katika posti hii ya Haji Manara akimzungumzia Fei Toto na kuhadisi wale wote ambao walimlaghai Fei Toto na Fei Toto akakubali na kuamua kuanzisha hili sakata zima la kutaka kuvunja mkataba. Una nafasi ya kutochea maoni yako, lakini ni kusikia kwa story nyingine nyingi. Kaa karibu nasi ili usipitwe na story zetu.